Mara nyingi gemu ambazo Azam anapaswa kufanya maamuzi, mara nyingi ni gemu ambazo Azam huwa hafanyi ile kazi ambayo watu wanatarajia kufanya. Kwa performance alionayo Azam msimu huu, watu akicheza na Simba wanajua kabisa kwamba asilimia kubwa Azam ndiye favorite kushinda, lakini kinachoenda kutokea uwanjani sicho hicho ambacho kinakutokea. Kwa hiyo kwa namna moja unaweza ukasema kwamba inawezekana kweli seriousness unaweza kuwa unakuwa mdogo kwenye hizo game za maamuzi, lakini pia kwa jana mimi bado nitarudi nitamsapoti sana kwamba Mgunda ndiye amefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba Azam hawajawa beta kiasi hicho ambacho watu wametarajia. Game ya jana ilivyocheza, kwa mtu ambaye huzijui zile timu, ukifika huwezi sema kwamba Simba ndio kaingia kama underdog leo. Ni Simba ndio alionekana favorite zaidi kushinda kuliko Azam. Azam ameanza game vizuri, akaweza kupata penalty, akaweza kuikosa pia, ambayo naweza nikasema kwa namna moja bado ilikuwa inawarudisha nyuma kwenye kile ambacho wanaendelea kukitafuta. Makosa ya marefari of course huwezi pinga kwamba yanaweza kafanya kwamba mechi ikabadilika ikafanya nyinyi mkakosa matokeo, lakini kwa namna moja naweza nikasema performance kubwa ya Simba ndio imefanya jana matokeo yamekuwa yale. Kwa hiyo kile kitu ambacho mara nyingi nilikuwa nakisema kuhusu Simba kwamba sioni team spirit, sioni teamwork, naweza nikasema kwa namna moja kwa sasa unaona inawezekana wasio wachezaji hao bora 100%, lakini kwa wale ambao wanapata nafasi kuweza kuitumikia Simba kwa sasa unaona kabisa kwamba wanaonesha kwamba wanaipambania beji walioivaa, wanaipambania beji iliyopo kwenye kifua chao, wanaipambania jezi ya Simba ili mwisho wa siku iweze kupata matokeo. Kwa namna ile ambayo ina perform ndio unategemea kwamba timu itapata matokeo. So alichokifanya Mgunda naweza nikasema ni kuwajenga zaidi wachezaji wake wajue kabisa kwamba kuna kitu kinaitwa Simba na hapa tupo kwa ajili ya Simba, so lazima tupambanie Simba ili ifikie malengo ambayo wanayataka wao.